Kwamba misimu inakuja na kila mtu anaweza kufanya chochote anachotaka katika misimu. Ni kweli katika msimu wa Krismasi na kila mtu anaweza kuamua akunywe ama asikunywe, anaweza kuamua chochote. Mimi Mkristo sijawahi kunywa pombe eti msimu wa Krismasi, sijawahi. Kwa hivyo you can't judge something by the season. Waambie kwamba sasa ndio msimu huu watu wanalewa. So katika mambo pengine umezungumzia, nikuulize maswali kwa sababu naona hii maongezi imekuwa mengi. So can I ask a question kwa hiyo Yeah.
Lakini yes, you are right. But let me just clarify something.
Yes, clarify.
Bernard, wewe unajua saa hii unaona news na tunaona tunasoma magazeti.
Yes. Naam.
Saa hii Kenya Breweries imesimamisha kuchukua order, si ni kweli?
Siangaliangi mambo ya Kenya Breweries, hata sijui.
So unaangalia news, tunaona business, tunasoma gazeti. We cannot run from this. We are not angels.
Yeah,
We don't live in Jupiter or Mars. We live on earth.
but I'm telling you the truth.
Lakini unaona kitu nachosema, ukiangalia katika matangazo na nini, utakuta Kenya Brewers saa hii wamesimamisha kuchukua order kwa sababu order zimepewa na mpaka wamekosa nini?
I don't know. Yeah. Yes.
Wamekosa, hawezi kuchukua more. Sasa sisi tunashindwa, ikiwa Yesu ni Mwokozi alizaliwa, kwa nini watu walewe?
Asante.
That was a question. Okay, tusichukue. Na utakuta Bernard, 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 namaliza alafu nikuachie.
Sasa Yesu hakuzaliwa ili watu walewe, my friend. Nimekwambia hivi, Salim.
Ah, wacha nikwambie.
Let me tell you one thing. Nimekwambia hivi, don't judge people by the season. Huwezi ukasema kwa nini. Unajua Yesu alizaliwa aje aokoe mwanadamu kutoka katika dhambi. So mtu akiamua, hata wakati wa Ramadhani kuna watu wanalewa, kuna watu wa Ramadhani, kuna watu.
Ramadhani shetani wamefungwa. Ramadhani katika dini naiamini watu wake wataenda peponi ni Waislamu. Ndani ya Ramadhani
So shetani huwa amefungwa kwa Waislamu.
kwa Waislamu
Oh, lakini baada ya kumaliza wanafunguliwa.
anafunguliwa, wanaendelea na wale wanalewa, lakini ni percentage kidogo, kwa sababu hata mabaa zina complain, zinasema ndani ya Ramadhani hakuna biashara.
Wanalewa. Sasa tunaona kuna hiyo ni uongo.
Wewe ndio unasema ni kweli, kuna percentage ya Waislamu hatuwezi kukataa.
Hiyo ni uongo. Sasa let me ask you a question, Salim.
Okay, lete.
Usiache
Lakini wewe unanikwepa.
nakuwepa nini?
Msimu huu wanaelewa ni wengi kuliko wale wataenda kanisani.
Yes.
Ni kweli sio kweli?
Asante, asante. Matthew 1:21.
Ndio jibu lako.
I'll answer that question.
Thank you.
Yes.
I see nowadays you have improved, so you are speaking English, eh?
21:5.
Na mimi pia nitaenda shule nisome some, niongeze, ni upgrade my English.
Ndio hiyo, atazaa mwana nawe utamwita jina lake Yesu.
Pesa ni raha bana. Unajua Bernard siku hizi mambo yake mzaa. Bernard, kabla hujaenda uniachie tangalau 3,000 ndugu yangu. Wewe rafiki yangu, kijana, wewe ni kijana wangu, mwanafunzi wangu. Ah, sawa. Na usiende alafu ukikosa kesho nitakusema hapa huko nipatia. Kesho ukikosa kunipa mimi nitakutangaza hapa.
Naye
Unaona Bernard siku hizi mambo yake mpaka anaongea Kizungu.
hapana, si ngoja basi nisome sasa, nimechukua mic sijamaliza. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
So Salim, the reason kwa nini Yesu alikuja ni kwa sababu yeye amekuja aokoe watu na dhambi zao. So ukimwona mtu analewa, ukimwona mtu anafanya uasherati, ukimwona mtu anaibia eti kwa sababu ni season, huyo mtu ameamua kufanya kwa sababu anataka afanye hivyo akiongozwa na shetani. Lakini Yesu Kristo amekuja ili aokoe watu kutoka katika dhambi zao. Hajakuja kuambia sasa ikifika msimu huu anza kulewa, ukifika msimu huu anza kulewa. Kwa hivyo Yesu Kristo lengo lake kukuzaliwa ni kuja kuokoa watu wake na dhambi zao. Luka 2:10. Si mambo na ukiona hata kesho atalewa, kesho kutwa atalewa, hiyo siku ya Krismasi atalewa, but is that the reason? Hiyo ndio kusudi Yesu amezaliwa kweli ama alikuja? Hebu soma andiko hili.
Bernard, naona tumekubaliana tu shetani ndiye anawachokora. Umekuja tu pale pale.
Yeah, kwa hivyo kama wanawachokora, ndio nilikuwa nakwambia kwamba hauwezi ukasema sasa ni msimu wa Krismasi sasa eti watu wanalewa.
Eh?
So ni kumaanisha kwamba Christmas lengo lake ni watu kulewa, si hivyo?
Lakini ndio tradition.
Ndiposa nakwambia kwamba kuna watu wanalewa, kuna watu ambao wanatafuta wakijua kwamba kwa nini Bwana Yesu kazaliwa. 1:2:10 kitabu cha Luka. Alafu nikuulize swali sasa.
2:10 Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
So malaika Yesu Kristo alipozaliwa, hao malaika wanakuja kusema kwamba amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi. Na huyu Mwokozi ni furaha kuu kwa watu wote, maana kwa ajili yenu katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Sasa ukiweza kuangalia, nimesema tu wazi kwamba lengo la Yesu Kristo kuzaliwa ni kwamba kila Muislamu aliye hapa, kila mmoja aliye hapa, na imesema kwa ajili ya watoto wakapate kuelewa kusudi. Sasa mimi swali langu inatoka katika Qur'ani 19:18.
19:18 umekwepa.
Na ametoa waajiri hapa
Lakini huko sitakwenda.
Haya basi usikwepe kwanza, kwa sababu sasa mimi nimekuambia kusudi. Sasa mimi nisikwepe, hoja yako nini?
Wacha asome Qur'ani. Hatuwezi kuweka maneno yetu mbele ya Qur'ani.
Sasa mimi sitaki kuwepa, useme nimekwepa hali sijakwepa.
Basi muulize swali alafu mimi nitachangia.
Basi ndio nimekuambia hivi, ili nisikukwepe, hayo maonge nimeongea, nimekwepa wapi? Kwa sababu nimesema baada ya kumaliza na kuuliza swali.
Wewe unatuambia kuwa Yesu amezaliwa kwa ajili ya kuokoa watu. Unataka watu wasikie.
Kutoka katika dhambi zao.
Lakini the same people utakuta, ndugu yangu Bernard, mimi nakubaliana. Tusifiche.
Yes.
Let us not hide ourselves in a njugu.
In a box, in a corner.
Not ile shamba ya njugu inaitwaje kwa kizungu?
Sijui. Mimi najua Bible na Quran.
Umeona?
Hiyo shamba ya nyuki sijai.
Sasa tusijifiche vichwa zetu katika shamba ya njugu, simba atatukula. Wewe unajua msimu ambaye kunafanyika maasi. Sasa hii ukienda along coastal, hoteli zote na baa zote na lodging zote zimebukiwa, zimejaa.
Naam. Hizo hoteli za kina nani? Hoteli za kina nani?
Za kina Uhuru Kenyatta na kina Matiba na wewe.
Oh, sasa what is the big percentage in South Coast ama Coast?
Wacha cost percentage.
Ni Waislamu. So
Ngoja listen. Percentage ya ukubwa ni Waislamu, lakini wanayekwenda kufanya hiyo maasi ni watu wanatoka bara na wale unajua.
thank you. So wanafanya katika majumba ya Waislamu.
Unaona, hiyo sio majumba ya Waislamu, ni majumba wamejenga. Kwani hizo hoteli White Sands ni za Waislamu?
Haya, shida yako nini Salim?
Ngoja tukubaliane, msimu huu wanayefanya madhambi yanayofanyika katika msimu huu haipatikani katika muda mwingine.
Yes. Yeah. Kwa nini?
Ndio sasa sisi tunauliza, wanasema wanasherehekea kuzaliwa Mwokozi.
Yeah. Naam.
Je, wanasherehekea kuzaliwa Mwokozi? Na sio, unajua kama Waislamu wangefanya hivi, tungesema Waislamu hawa wanaupinga Ukristo, si ni kweli?
Sasa
Lakini wanayefanya haya madhambi ni hawa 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 kina John na Petro, tena analewa na msalaba mkubwa kwa shingo. Sijui umeona?
msalaba kubwa na nini? Kwa shingo.
Kwa shingo wewe.
Yohana 1:12.
Ngoja kidogo.
Ngoja kwa Salim nikwambia hivi, I can't judge people by the season, alafu anze kuniambia mtu analewa hivi. Nimekwambia hivi, ukimwona mtu amelewa, ameamua kufanya hivyo.
Lakini basi sikiza andiko na mimi nitoe.
Aya, toa andiko.
Wakorintho wa kwanza.
Aya, toa andiko.
Hamna nyimbo za wewe, chukua mwalimu wangu.
Aya, toa andiko basi.
Wakorintho wa kwanza ni 11:7. Hamna nyumba za kunywea na kulia. Katika kuagiza hii si wasifu, bali mkutanapo si kwa ajili ya kula meza ya Bwana. Mara huyu ana njaa na huyu amelewa.
11:17.
Umeona? Sasa watu badala ya kula meza ya Bwana wanakula mvinyo. Na wengi, let us be. Na ndio watu wangejitokeza, kwa sababu sisi tumeitwa umma bora kwa sababu ya kusimama na kukemea yale makosa na kuelekeza watu katika njia hii ya sahihi. Lakini nyinyi mkinyamaza tu mnasema lewa, lakini Mungu haangalii kulewa kwako, anaangalia roho yako. That means properly. Zinaa sahihi ndio zinafanyika sana. Wizi ndani ya Disemba ndio zaidi kuliko miezi mingine. Accident ndio zinafanyika sana. Mambo ya what is this? Hata za mwokozi gani amezaliwa kwa kusherekea hivi? Mwokozi gani huyo? Ai bana, hii ni makosa hii. Lakini hatusemi, we are not condemning. We are just trying to speak out. Watu wajaribu kuangalia. Kwa sababu mimi nafikiri watu hata tulisema mngekuwa mnapika pilao, chapati, ugali, mnaweka hata mabarabarani watu washerekee nani kazaliwa Mwokozi. Hata si Waislamu tungekula kidogo. Tungebia tu ni chakula tu, lakini sisi tunasherekea tunakula tu, maana ni chakula ni halali. Si hata maulidi watu wanakula punga. Sasa watu waletenge huko. Wewe unafikiri nikifika mahali watu wanasoma maulidi alafu aanze kutoa sahani sinia za mchele eti nitawacha? Maulidi sio haramu bwana. Ni pilau sio haramu bwana. Wala sio pita, ni fardhi. Nakaa hapo napiga sana mimi sinia mzima mpaka nimalize. Soma. Wewe iko shida gani? Umeipata?
11 ngapi mwalimu? 7.
17 11:17.
Mpe.
Nilikuwa namwambia wewe umeongea mingi mpaka siku hizo sahau, inafaa uachie vijana wadogo sasa uwanja wa Isli.
Sema tufanye.
Lakini umekazana tu. Sasa Salim, ile kitu
Sasa ninampa haya alafu ananirudia tu na haya nimeshamueleza. Sasa yeye unajua.
11:7 isemi hivyo. Sasa Salim iko hivi.
Ngoja kidogo, hata kama si anajua, kama hata nikikosea.
Ya anaijua.
Unajua hakuna thawabu ya kuhifadhi Biblia wala shari.
Biblia hatuna. Wewe kuja kwenye nyanja hizo za Qur'ani, maana kila siku
Sasa mimi katika nyanja za Qur'ani pia katika Qur'ani hakuna thawabu ya kuhifadhi Qur'ani wala nini, hakuna.
kwa sababu hamna uwajibikaji wa kuhifadhi.
Mimi sielewi, hata nikihifadhi mara ngapi hainisaidii. Niulize Biblia.
Ni wewe haikusaidii, wala yazidu dhalimina ila khasara.
Sasa sikiliza, sasa sikiliza, sasa sikiliza Salim.
Ni kweli yako, huwezi pata jiwe ni dhalim.
Ongea Kiswahili, acha kuongea Kiarabu.
Naongea dhalim kwani nini? Dhalim manake si mtu amedhulumu nafsi yake.
Sasa sikiliza, sasa sikiliza Salim. Mahali ambapo tumesoma imesema wazi, na mimi nikasema wazi hivyo kwamba hata ukimwona mtu amefanya hivyo, na hata Salimu, acha tuache mambo mengi. Ukiweza kuangalia ukisema majali mengi yanafanyika, majali ya kila siku, majali mengi yanafanyika. Kwa mfano, kuna watu wamekwenda sijui 2007 Saudi Arabia, Maka kwenda kuhiji, wengine wakafariki kwenye train. I can't say that sasa because it's the season, wacha watu wakufe. It's because mtu atamani kwenda and kwa sababu ile rush hour mtu anafikiria nikienda hivi pengine majali yanafanyika kwa sababu ya mambo. Watu wanafanyika majali saa hizi hata Islam, mtu anaweza kufanya ajali because mtu ni boda boda amebeba mtu akimbia haraka kuja chukue mwingine because it's Christmas. So vitu kama hivi inaweza kufanyika ndio, lakini tumekwambia tusipoelewa the meaning, maana yake. Hata katika Qur'an umeuliza hapa Qur'an, umeeleza mambo mengi na ukasema laiti kwamba Waislamu pia wangenunua pilao washerekee, na sio kwamba washerekee, waangalau wakule sahani ya mchele. Muislamu kama mimi hauko hapa na uko tayari kuja kwangu, nitakupa sahani na hautaona pombe. Kuja siku hiyo kwangu, mimi nitakupa sahani usherekee, ama usikose kusherekea, lakini ukule pilao siku ya Christmas hautapata pombe. Na Salimu ikifika wakati wa Idi nialike, sitapata nini hivi vitu vingine ambao unasema shetani si anafungwa baadaye anafunguliwa.
Mimi hata kama sio siku zote tu
Sawa, hata mimi siku zote hakuna siku utakuja kwangu upate pombe Salimu.
utapata halali.
So lengo la msingi katika kitabu cha Yohana 1:12 nasema kwamba Yesu alikuja na kwa watu waliokuja kwake walimkataa. Kuna wengi wamemkataa. Hivi wangapo leo wamekataa kwamba hii kitu unaosema unasema kwamba si kweli? Wangapo wamekataa kusikia Salimu? Mtu anakuambia usiibe, mtu anakuambia hapana, hilo jambo si kweli, lakini kwa sababu umemuonya yeye ameamua kukataa. Waislamu mnakataa Yesu Kristo amezaliwa ili awasamehe dhambi zenu, mmekataa. So mimi siwezi nikawalaumu, it's because it's a choice. Wewe mwenyewe umeamua kwamba mimi nitakataa habari za Bwana Yesu, na maandiko yanasema alikufa, alikuja ili atuokoe na dhambi zetu. Muislamu kakataa, siwezi mlaumu kwa sababu hiyo ni choice yake. Sasa maandiko yamesema wazi kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watu wa Mungu, watoto wa Mungu. So unapomkubali Salimu, hata ikifika Krismasi, ifike Ramadhani, na yeye ni Mkristo, hautapata hivyo vitu vyote. Hautasema leo hii wacha nipige kamnyweso kidogo because of Christmas. Mimi nimekwambia good example. Sijawahi na sijaenda kuweka familia yangu kwamba leo wacha tupige kitu kwa sababu ni Christmas. I know the reason kwa sababu gani. So ukimwona mtu anafanya kitu kinyume, wacha afanye, kwa sababu Biblia inasema kwamba mwenye kufanya mambo machafu nazidi kufanya. Kwa sababu gani? Wamekataa. Kwa hivyo ukikataa, umekataa kuwa mwizi, umekataa kuwa nini? It's your choice Salim. Sio mambo na Krismasi. Sasa tunaweza kujudge kwamba so the big percentage wanakunywa pombe, basi useme watu wamesimama hapa 99% hiyo siku watakunywa pombe. It can't be that way, my friend Salim.
Umemaliza kwanza, umechanganya vitu. Hakuna Muislamu anayekataa Yesu kuzaliwa kwake, alizaliwa Mungu, Qur'ani inatueleza. Na hakuna mtu yote duniani, I dare challenge this, atafute siku yoyote aje tujadili kimaandiko ni nani wanayemjua Yesu zaidi na kumwamini na kumtukuza. Wakristo ni midomo tu na ujanja ujanja. Na pili, hakuzaliwa tarehe 25. Tarehe 25 ilikuwa inasherekewa hata kabla kuzaliwa Bwana Yesu. Hiyo sio mada yangu, lakini uelewe hakuna mtu duniani anayemjua uhakika wa Yesu, mtume wa Mungu, mama yake, babu yake, shosho yake, yani bibi kwa lugha ya Kiswahili au nyanya yake. Hakuna mtu anayejua Yesu Muislamu, lakini yeye kwa maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu anasema rasulan ila bani Israil, alitimilizwa mtume kwa ajili ya wana wa Israeli, sio watu wote.
Hakuna.
Na hakuna Muislamu anayemkataa Yesu. Hakuna, sijawahi kuona wala kusikia. Qur'ani 2:136.
Asante.
Sisi ndio tunamfuata na kuyamkinisha, kwa sababu hata
Soma. Soma andiko.
A'udhu billahi minash shaitani
yeye Mtume Muhammad, Nabii Isa mwenyewe anamkubali Mtume Muhammad, aliswali nyuma yake katika Masjid al-Aqsa.
Elias.
Sasa wewe usituambie sisi tunamkataa, unatutilia. Nyinyi mnamfuatia Yesu, mnadandia gari kwa nyuma, hiyo usu. Sisi Waislamu tunasema Yesu ni mtume mtukufu wa Mwenyezi Mungu, na Qur'ani peke yake ndio inasema Yesu kazaliwa kimiujiza. Hakuna kitabu kingine. Wengine wanasema alikuwa ameposwa na mtu mmoja anaitwa Yusufu, alafu akaonekana na mimba. Bibi ya mtu anashika mimba bila idhini yake.
Hiyo wacha hiyo.
Alafu tena wanamnyang'anya baba mtoto, wanasema baba yake ni Mungu.
Alafu anasema babake, na wanasema huyu ni mtoto wa Mariamu na Yusufu na ndugu zake bla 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 13:55.
Sasa huyu
Hiyo sio mada yetu.
Hai.
Hiyo sio mada yetu. Sisi Waislamu tunamuenzi, tunamtukuza, tunamuheshimu Bwana Yesu, na watoto wengi wanaitwa Yesu katika Uislamu. Hebu hapa watu wangapi wanaitwa Isa wanyoshe mkono? Isa moja huyu nilimsilimisha mimi. Angalia.
Hata huyu mmoja.
Watu wanaitwa Isa wengi. Nyinyi hakuna mtoto mnamuita Yesu. Unaona, kwa hiyo tunamtukuza manake tunamuenzi, tunamheshimu. Ukiwa unapenda mtu unapenda kujifananisha na yeye. Alikuwa akivaa kanzu na sisi tunapenda kuvaa kanzu. Lakini hakuna mtu duniani, hakuna dini, hakuna watu wanayejua Yesu mwana wa Mariamu mtume wa Mungu Rasulullah kama Muislamu. Hao wengine ni midomo tu. Ndio maana unaona saa hii ulevi. Kenya Breweries imefunga oda, hawachukui tena. Nini, oda zimejaa. Tarehe 25 watu watalewa nini, wanasherehekea kazaliwa Mwokozi. Sasa mnasherehekea kuzaliwa Mwokozi na pombe na ulevi na zinaa na wizi, ma accident, kila aina ya balaa. Hii sio kweli.
Hiyo ni uongo. Hakuna makosa hapo.
Accident zinatokea ni kadara ya Mungu, lakini Disemba zinakuwa mingi, wizi unakuwa mingi, ulevi unakuwa mingi, zinaa zinakuwa mingi, maloji ni yamezaa kila mahali. Nini hii sasa?
Ati hao ndio wafuasi wa Yesu? Hapana.
Si hatusemi hivyo, lakini ukisema Muislamu, Muislamu na Yesu ni sawasawa na moyo, nafsi na kiwiliwili cha mtu, huwezi kuvitenganisha. Sisi ndio tunamjua Yesu ni rasula, ni la Bani Israeli. Haya, soma mwalimu wangu.
Yesu ni ndugu yetu bwana.
Haya, mpe mic, tushamaliza.
Haya, asante sana Salim. Unajua kuna kule tofauti, kuna tofauti kati ya kumwamini mtu na kufuata. Sasa unajua mambo mengi umeongea hapo sana kwamba oh, sijui tunakataa. Unajua sasa vile unasema tunakataa, kukataa kwako ndio inafanya Yesu awe wa kweli. Kukataa tu kwako. Yohana 8:12.
Kwani kuna mtu anasema Yesu ni wa uongo?
Yohana 8:12, soma andiko.
Haya, Yohana 8:10.
Sasa umesema tukikuja kutafuta siku. Mimi niko tayari unipe siku Salimu.
Wewe sema.
Tusongee anything, tuangalie kati ya Wakristo na nini. Kuna tofauti kati ya kuamini. Waislamu mnamwamini Bwana Yesu, wangapi wanamwamini Bwana Yesu hapa?
Sote tunamwamini kabisa.
Asante. Je, mnamfuata? Wangapi wanamfuata Bwana Yesu hapa?
Sana tena.
Asante sana. Yohana 8:12, soma andiko.
Yohana 8:12. Kwani Yesu alikuwa anasoma Yohana? Twende.
Mimi nuru ya ulimwengu, anatoa hiyo. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Yesu anasema mimi ndimi nuru ya nini?
Ya ulimwengu.
Yeye anifuata.
Hata kwenda gizani kabisa.
Wewe ukasema kwamba nyinyi mnaamini kwamba Yesu katumwa wapi?
Kwa wana wa Israeli.
Wangapi wanamfuata Yesu?
Sote tunamfuata sababu katumwa Israeli.
Nyinyi ni wana wa Israeli. Kwanza sasa unaona uongo wako mahali unakuja.
Wewe ndugu yangu, subiri, nielewe kidogo, nielewe.
Ngoja kwanza Salimu. Kuna mambo uliongea, let me just clarify kwanza ndio tuende kuendelea. Kwa sababu umeongea mambo mengi hapa kwamba mnamwamini Bwana Yesu, mnamwamini Bwana Yesu kuliko watu wote, mnafua mnajua mpaka nyanya yake sijui mpaka nini.
Una clarify.
Yesu hakuja ili tupate kujua manyanya yake ndio tupate uzima milele. Yesu amekuja ili tupate kumjua, na tukishamjua ndiposa amesema alikuja kuwaokoa watu na dhambi zao.
Huwezi kujua mtu bila Bernard.
Sio umjue tu alafu unasema mimi namwamini. Kuna tofauti kati ya kuamini
Bernard, kuna kitu kuamini ndio msingi. Hata Yesu anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Katika 14 mpe huyu asome.
Asante. Asoma andiko.
14:1.
Asoma andiko.
Yohana 14:1. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwa hivyo imani ndio inategemea. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli. Hiyo ndio imani. Huwezi kwenda mbinguni bila kuwa na imani. Na wewe ukiwa na imani ndio itaonekana matendo yako. Matendo yako yale ndio yataonekana. Imani yako itadhihirisha matendo yako. Inasema maandiko yote yanasema, hata Qur'an na Biblia inasema imani pasina matendo ni kama roho pasina mwili, imekufa.
Imekufa. Faith without works is dead.
Your faith will define you. Sasa watu wakienda kulewa na kufanya zinaa na kuiba kwa sababu kazaliwa Yesu wapate wokovu, inaonyesha matendo yao. Imani yao inatuonesha wazi. Hatuhitaji kuuliza kitu kingine.
Yes. Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwani.
na mwamini Mungu na niaminini na mimi Yesu.
Muaminini Mungu. Mpe
Yesu anasema mwamini.
maneno yangu au ya Yesu?
Asante, ni ya Yesu.
Ngoja, anasemaje?
Anasema mwamini Mungu, niamini na mimi.
Na unaona?
Sasa andiko hajamaliza.
Kwa hivyo kinachohitajika cha kwanza itaendelea.
Wacha sasa wewe haya sasa soma siku hizi sitaki mambo ya kuongea mingi naongea. So ulikuwa unasemaje?
Ongea tu na mimi, unaona ukiongea naweka break.
Tusikize kwanza.
Ninasema hivi, kwa hivyo kinachohitajika kwanza ni nini?
Yes.
Imani.
Imani kwanza tumwamini.
Yes, tuamini nani na nani?
Very good. Tumwamini Mwenyezi Mungu na tumwamini na nani?
Na Yesu, sawa?
Very good. Taratibu, taratibu.
Asante. Hoja yako?
Hoja yangu, kila nabii aliyekuwa anakuja alikuwa kwanza ni Mungu aaminiwe na waaminiwe nani?
Ndio.
20:20 Nyakati wa Kwanza.
Soma andiko.
Kwanza amini manabii, amini Mungu kwanza kisha Yesu. Kisha ndo matendo yafuate. Wewe huna imani ya kumwamini Yesu utamfuataje? Ndio utaona watu wanalewa, wanazini, wanaiba nini? Krismasi kazaliwa Yesu. Makosa. Makosa hiyo ndugu yangu, makosa. Na sisi Waislamu hatuwezi ingia hapo. Na Waislamu tutahadharisha hizi masherehe za sikukuu, sijui Krismasi, sijui Boxing Day, haituhusu sisi. Maisha yetu kawaida, tukuleni githeri, wale wanafanya mambo yao ya dini and we respect that. Tunaheshimu ni yao. Kuna siku watakwenda kuulizwa mbele ya la ilaha. Lakini sisi Waislamu tusihusike kabisa, hata kwa mchezo, hata kwa istizai.
Kama ni kupenda, kila mtu asimame kupenda Yesu.
Maana hii ni imani ya watu na ni imani ya kufuru. Sisi Mwenyezi Mungu ametakasika, waqalu takhadha Allahu walada subhana, ametakasika Mwenyezi Mungu. Takadu samawati wal ardi, zinakaribia mbingu kutatuka na ardhi kupasuka. Kwa hiyo jambo la kusema anindaa rahman walada, Mungu amejifanyia mtoto, jambo la hatari sana. Sisi tusihusike, sisi ni kuleta istighfar na kumsabihi Mwenyezi Mungu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridwa nafsi wa zinatul arsh wa midada kalimati. Haya ndio maneno yanafaa kutoka katika mdomo wetu sisi Waislamu.
Nyakati wa Pili 20:20.
Inasemaje?
Wakaamka asubuhi na mapema,
Wakaamka asubuhi na mapema,
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
wakaenda katika jangwa la Takeo.
Tekoa.
Tokea tokea, rudi, yote tu pahali moja.
Nao walipokuwa wakitoka,
Nao walipokuwa wakitoka,
Yehoshafati akasimama
Yehoshafati ambaye alikuwa ni kiongozi wao wakati ile wana wa Israeli akasema,
akasema, nisikieni enyi Yuda
nisikieni enyi Yuda
nanyi wenyeji wa Yerusalemu.
na enyi wenyeji wa Yerusalemu.
Inasema hivi, mwaminini Bwana Mungu wenu
Ndio, ndio, mwaminini Bwana Mungu wenu mtakavyo.
ndivyo mtakavyodhibitika.
Ndivyo ukitaka ithbat kauli thabit fil hayati dunya wal akhirah, kauli thabit na maut ni kumwamini la ilaha illa Allah.
Illa Allah.
Na hii ni Biblia, sio Qur'an. Ukitaka ithibati wewe katika maisha yako ya duniani na mpaka siku unatoka roho, kwanza umwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende mwalimu wangu.
Waaminini manabii wake, manabii wote,
Waaminini nabii ama manabii. Na ndio ile imesema amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun amana wa malaikati wa kutubi wa rusuli, jamu mitume wote tunawaamini sisi, hatubagui hata mmoja huyu.
billahi wa kutubihi wa rusuli,
Yaani huwezi kwa wewe ukisema mimi namwamini Mtume Muhammad na Yesu simwamini, Musa simwamini, wewe ni kafiri mbaya, tena unafaa kichwa chako kiwe halali kama cha kuku. Tena Mungu anasema hao ndio makafiri wabaya kabisa. Muaminini Mwenyezi Mungu na manabii wake, ndivyo mtakavyofanya nini?
vidhibitika.
Maliza aya.
Na waaminini manabii wake ndivyo mtakavyo, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ndivyo. Kwa hivyo mafanaka ya hapa duniani na kesho akhera ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mitume wake. Lakini ukisema unaamini mimi Muhammad simwamini, Yesu simwamini, kama vile Mayahudi. Mayahudi wana baadhi ya mitume wanaamini, kuna baadhi ya mitume wanakataa. Wakristo kuna baadhi ya mitume wanaamini, kuna baadhi ya mitume wanakataa. Sikiza Mungu anasemaje, 4:50 Qur'an, 150, 450 Qur'an.
Na
Hao ndio wabaya kabisa, watu wa motoni. Hum fiha khalidun.
wanaamini mitume baadhi yao na wengine wanakataa.
Wanaamini amini. Sisi Waislamu hatuko hivyo. Imani yetu, akida yetu ya Ahlus Sunna wal Jamaa, tunaamini kuanzia Nabii Muhammad mpaka baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Wote hao tunawaamini, hakuna yule tunawacha, na tunawapenda na tunawaenzi, na tukiwataja tunasema alayhi salatu wassalam, alayhi salatu wassalam.
Inasema
Tunawatakia amani na rehema na baraka za Mungu ziwe juu yao. Kwa hiyo tunawaheshimu na kuwaenzi. Sisi sio kama watu wengine, tuko tofauti. Is why you see we are the most respected religion and society in the world. Wacha hii mambo mengine wameleta ya propaganda propaganda. We are the most respected. Tunaheshimika. Watu wametuzungumzia. Wanajua sisi ni watu ambaye ni kama SGR. Line yetu ni moja na hatutoki. Tukitoka wewe umekwisha. 450 Quran.
Inasema mwalimu, hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na Mitume yake,
Ndio. Hakika Wale wanayemkanusha Mwenyezi Mungu na mitume wake,
na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake
na wanataka kuseparate between Allah na mitume wake kwa kusema wengine tunawaamini na wengine tunawakataa.
kwa kusema wengine tunawaamini na wengine tunawakataa, na wanataka kushika njia iliyo katikati ya haya,
Wanataka kushika njia tu ya neutral, mudhabidhabina baina dhalika. Mimi si Mkristo, mimi si Muislamu, lakini niko hapa katikati. Ai, hakuna kitu kama hiyo.
si ya Kiislamu hasa wala si ya kikafiri.
Ati no man's land. Hakuna no man's land katika dini, ni either Muislamu au nje ya Uislamu. Twende. Hao
Hao ndio makafiri kweli kweli.
ulaika humul kafiruna haqa, makafiri wabaya. Huwezi kukosa kumwamini Yesu ukawa wewe ni Muislamu, ukakosa kumwamini Musa ukawa. Hakuna. Sisi peke yetu ya the unique. Sisi sio kama watu wengine. Mitume wetu, mitume wote ni wetu, tunawakubali, tunawaenzi na tunawaheshimu, tunawaamini na tunawafuata nyayo zao. Na ukisoma Qur'ani sura 26, kila mtume aliyekuja hakuambia watu aqimu sala. Hakuna hiyo. Soma Qur'ani. Walikuwa wanaambia watu semeni la ilaha illa Allah na mimi mnikubali kama mtume. Hivyo ndivyo walikuwa wanaambia. Kwanza wakishashika hii ndio wanafundishwa ya pili. Wakishashika hiyo ndio wanafundishwa ya tatu. Wakikataa wanapigwa hiyo. Nuhu aliwapiga watu wake kalma miaka 1000 kasoro 50. Anaambia kul la ilaha illa mtafaulu na mimi nimetumwa kwenu. Hiyo tu ndio Nuhu alikuwa anawaambia. Hata Tanzania sio kitu kidogo. Mtu asidharau imani. Huwezi kwenda mbinguni kama wewe una imani hata ukiwa na matendo kubwa kiasi gani na huna imanu billah wa imanu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wewe hakuna mahali utakwenda. Matendo yako mazuri na haki yako na sadaka zako zinaitwa habaan manthura, zinakuishia hapa hapa kama mazigati. Mazigati, mnajua mazigaziga. Ukiwa unasafiri kule unaonanga kwa lami kuna maji, lakini ukifika hakuna maji. Amali zako sawa sana hiyo. Mpe Bernard.
Wow, Salim anaitwa Salim. Salim, unajua mambo na kusoma maandiko katika nje ya muktadha ni hatari sana. Katika kitabu Nyakati wa Kwanza, mahali ambapo umesoma Nyakati wa Pili 20:20. Wana wa Israeli walipokuwa wamekwenda vitani, walikuwa wamefesi ile vita na wakawa wanaogopa wale maadui wao. Hasa walipokuwa wanaogopa wale maadui wao, ndiposa Mungu anakuja kuambia kupitia kwa kinywa cha Yehoshafati, anawaambia kwamba msiogope. Kwa sababu gani? Katika kule kupigana vita wa Mungu aliwaambia kwamba anzeni kuimba na kumtukuza Mungu, kitu ambacho Waislamu hakifanyi. Na katika zama hizo ngoja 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 ninyamaze kwanza.
Mpe asome. Mpe asome.
Ukiongea ilikuwa nimenyamaza, nikakwambia siku hizi kwa utaratibu bana. Sasa Mungu aliwaambia Yehoshafati kwamba watengeni manabii na wale watu ambao watakaokwenda mbele ya vita, kwa sababu vita imetangazwa. Walipoweka waimbaji wakaanza kuimba katika 20:13 15 Nyakati wa Kwanza, Mungu akawaambia kwamba hivi vita si vyenu, vita ni vya Bwana. Na ndiposa Mungu akawaambia kwamba waaminini manabii kila atakachowaambia, kwa sababu Mungu anaongea kwa kinywa cha manabii. Haikusemekana kwamba waanze kuwasomea Waislamu kwamba wameambiwa waamini manabii na kuanza kusema takbir. Kuna ule muktadha kwamba baada ya kuimba Mungu akaambia hivi vita ni vyangu. Hasa katika kitabu cha nini, Yohana wa kwanza, Yohana 1:14, Yohana 14:1, Yesu akasema kwamba muaminini Mungu niamini na mimi, maana nyumba ya baba yangu mna makao mengi. Hasa Bwana Yesu anasema kwamba nyumba ya baba yangu mna makao mengi, sio kwa mtu wa kwanza kusema tunamwamini Mungu. Mungu Yesu asema muamini na Baba. Allah si baba. Waislamu waamini kwamba Mungu ni baba. Kwa hivyo hauwezi kuja na element ya kusema tunamwamini Mungu.
Hapo unapotosha.
Ngoja kwanza, hapo napotosha. Yohana 1:14, wacha 14:1 inasemaje? Acha nisome, wacha nijisomee. Ndugu yangu naona kidogo kidogo huyu anaonyesha mkono, si kama atakuongea kwa sababu ni
Mwache asome. Huyu mwache, huyu ni mtu hapa. Huyu kidogo kidogo network moja Safaricom iko chini.
oh, sasa wacha nimalize kwanza. Nimalize kwanza. Najua siku nyingi sijakuja hapa, sasa sijui mambo inakuwa. Maandiko yanasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Kisha na katika mstari wa 10, katika mstari wa 6 anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Nikasema hivi, kwa mjibu wa maandiko, kuamini Bwana Yesu unaweza kuamini, lakini Bwana Yesu asema yeye anifuatae. Nyinyi ngoja kwanza ya gani?
Wapi hapo? Aya gani? Ya anifuataye.
Kwanza Yohana 1, Yohana 8:12 au kusikia inasema hivi. Abdulrazak, niachie sasa time malizane kwa sababu time inaenda. Wacha tusome akiongea kwa sababu naona time tayari imeongea Inasema hivi, basi Yohana 8:12 inasema kwamba basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Sasa Waislamu mnaamini kwamba Muhammad ndiye nuru. Yesu hakusema nuru, Muhammad ndiye nuru.
Wakati wake ule kipindi chake kilikwisha.
Sio wakati. Yesu anasema kwamba yeye anifuataye, si wakati wake. By the way, katika Biblia, ngoja nikwambie Salim.
Kwa sababu yeye kabla ya Yesu kulikuweko na Daudi, kulikuweko na Musa, kulikuweko waliofuata nani?
Bwana Yesu anasema mimi ni yule jana, leo na hata milele.
Hawakukuwa nuru.
Kwa hivyo ukisema kwamba wakati wake, my friend, you can't fix Muhammad akuje afit wakati wa Bwana Yesu, wakati Bwana Yesu.
Si fix. Mpe huyo, wewe unaongea sana, mpe huyo kwanza, sikiza.
Sijamaliza. Ukiongea
Ndio sawa, kwa sababu wewe unapotea. Mimi nasoma tu andiko.
ngoja, hata mimi bado sijamaliza.
Mathayo 5:17 bwana, huyo anakupotosha.
Hata mimi bado sijamaliza andiko.
Ati mimi ndio wa kwanza, kwa hivyo wale wengine kina Musa ni rubbish to hell.
Ngoja, sijasema rubbish, sijasema rubbish.
Sio kweli. Hebu hiyo ndio unasema ni rubbish. This is what you are telling us.
Kidogo Salim, kidogo Salim.
Basi mwache asome Mathayo 5:17 ni nyamaze.
Just a second, 1 minute. Dakika moja tu.
Ni nyamaze.
Hatukata, usinyang'anye na mic.
Usinyang'anye tu, mwache
Kidogo nasema hivi Salim. Nakwambia hivi, tuongee kiutaratibu. Unajua nimekuambia hivi, the more tunaingiza maneno ya mtu kwa kitu si vizuri. So mimi sijasema ni rubbish. Mimi nimekuambia tuangalie the reason. Unajua tukiangalia reason ndio maana inapotea. Bwana Yesu anasema kwamba mimi ni yule jana, leo na nini? Na milele, sawa? Milele una mwisho?
Milele haina mwisho.
Haina mwisho.
Ndio.
Sasa kama milele haina mwisho, Yesu anasema kwamba mimi ndimi yule, mimi ni jana ati.
Najua Golgotha ni urongo. Hiyo ni urongo. Maana hapo ulituambia alikufa.
Kwa hivyo milele, kwa hivyo milele, kwa hivyo milele.
Alipokufa alikuwa milele ama alikufa akakatika?
Kwa hivyo
Hiyo sio mada yangu.
alipokufa alikuwa nini?
Mpe huyo 5:17.
3:18, 3:18.
Siwache isomo yangu alafu endelee.
Soma andiko. Mathayo 5:17.
Andiko.
Mimi naogopa kumuuliza swali. Hataki kumuuliza swali.
Ati anasema kina Musa, Yesu alikuja sisoni yake kwa wana wa Israeli kaisha.
Kumuuliza.
Akaja Nabii Muhammad la khafata linasi bashiran wa nadhira. Wakati wa Yesu ulikwisha, sasa ni wakati wa Nabii Muhammad. Wakati wa Musa ulikwisha, akaja Daudi.
Ulikwisha.
Wakati wa Daudi ukakwisha, akaja Zakaria.
Hakukuwepo.
Mitume walikuja hivi, sio mtume mmoja. Unakuja kusema wale wengine ni rubbish. Kwa maneno yangu sisemi wewe umesema. Ati yule hapana. Kwani watu waliokuwa wakati wa Musa, Daudi, Nuhu, Idrisi mpaka hao wote walienda wapi? Wale waamini mitume wao. Ndio Shabati anasema waaminini manabii wenu na waaminini Mwenyezi Mungu na manabii ili mdhibitike. Unasema walikuwa wakati wa jihadi waliambiwa waimbe. Hata Waislamu wakati wa jihadi wanaimba, msikiti wa Mtume wanaruka na shoka, wanaita, wanaimba nyimbo za vita, za ushujaa, za kuoneshana wao ni majabari.
Hata Musa alikuwa nuru kwa watu yake. Hata Musa alikuwa nuru kwa watu.
Sasa wewe wapi wewe?
Wakati wa Yesu hapo. Kwa wakati wa Musa Yesu hapo.
Ndio. Na Mungu akasema kad jaakum minallahi nurun wa kitabun mubin. Sio sisi, ni maandiko.
Qur'an.
Nabii Muhammad anaambiwa sirajan munir, ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Sio mimi, ni Qurani bana, unanionea bure.
Ahzab 45, Suratul Ahzab. Kwa hivyo kila nabii ni nuru. 5:17.
5:17 umpe maji.
Yesu anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii.
Ndio. Au manabii. La.
La, si kuja kutangua bali kutimiliza.
Sikuja. Ndio.
Si kuja kutangua bali kutimiliza kufulfill.
Bali kutimiliza, to fulfill. Fulfill, yes.
Kufulfill.
Manabii na Torati.
Ngoja kwanza, kufulfill. Kufulfill about what?
About the prophets and the Torah.
And the Torah, si ndio?
Ndio.
Asante. Sasa ili Muhammad akuwe part of the fulfillment.
Yeah.
Yesu anasema hivi, unajua unasema wakati wa Yesu ulikwisha. Bwana Yesu anasema mimi ni yule, tena anasema I am the Lord of Lords, the King of Kings. Even Muhammad is under Jesus Christ. My friend, ngoja kwanza, you respect that.
That's your, we respect that is your listen. That is your opinion.
And every knee.
Because it's a lie. Jesus used to live in the kingdom of the Greeks and the Romans. Alikuwa akijificha. He's a king of kings, alikuwa akijificha. He's a king of kings, alikuwa akilipa ushuru.
Salim, unajua ni mjanja sana.
Now that is a lie. That is a lie.
Salim,
Prophet Muhammad ndio alikuwa commander, was the president of the chief. Yeye ndio unaweza kuzungumzia.
yeah, the kingship of Muhammad, my friend, is different.
He's the king of kings. Yeye ndio mfalme alitawala. Listen to me. Listen to me.
The kingship of Muhammad is different from the kingship of Jesus Christ.
Okay, let us not argue. Okay, let us argue. What? Tuelewane vizuri. Kuna mtu mmoja ameandika kitabu, sio Muislamu, sio Mkristo.
Yes.
Anaitwa Michael H. Hart. Anasema the 100 influential people on the face of the earth. Watu bora maarufu waliwahi kutokea duniani. Akasema Nabii Muhammad is number 1.
Now,
Akasema mtashangaa kwa nini ninasema yes, mtume Aliweza kukonga watu serikali kidunia na akaweza kukonga watu kiroho.
Sasa unaona? Sasa hiyo kingship ya Muhammad nimekuelewa nikakwambia hivi.
Sijui umenielewa? Si umeelewa? Taratibu, acha nimalize alafu ongee. Yesu mwenyewe hakukuwa na ufalme. Yesu alikuwa ni miskini, mahali pa kulala hana, hajawahi pigana jihadi, hajawahi tawala mtu yote. Alikuwa mfalme, mfalme wa wapi?
Mfalme wa wapi? 2:2:2:1 kitabu cha Mathayo alikuwa mfalme wa wapi?
Ile angalia, summarize.
Naomba usikilize.
Nafikiri nataka ulete hii mada.
Na summarize.
Kesho utapata nafasi.
Kesho siku gani?
Tuje Tuesday. Tuje tuzungumze hii mada ya Yesu.
Kesho Tuesday. God willing nitakuja. Yesu ana Biblia anasema hivi. Wacha tusummary kusema hivi. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode.
Haya basi, kesho tunakuja.
Haya, kesho tunakuja kusummarize mambo.
Lakini usichelewe, nataka uje saa 10:15 tukimaliza kuswali tuanze mada.
Waislamu msimkatae Yesu jamani.
Waislamu kesho tufanyeni inshallah, mapema inshallah, tusemeni inshallah. Tusemeni inshallah. Kuja huyu tumgandamize, tumwangamize, maana ndo kazi yetu sisi. Na kanyaga kanyaga na angamiza.
Asante na mkubali Bwana Yesu muokolewe na dhambi zenu.
Lakini subiri.
Ndio maana Yesu alikuja Waislamu.
Wewe dhambi zako unabeba mizigo tu, utakwenda kushtakiwa siku ya kiyama ndo utajua kuwa hujui.
Haleluya.
Wewe kuja kesho, acha kurusharusha maneno. Dhambi zako na mwenyewe unazo, si uende uibe tuone kama Yesu atapelekwa pangani. Ama uende ulewe tuone ukikamatwa na ulevi Yesu ataenda kushtakiwa. Acheni hiyo bana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.